Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo ziweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na uga wa kimataifa. Lakini kama na mara yako kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashishu TV, comment na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare, lakini pia na kuombea kama una changamoto ya kiafya na kuomba kwa Mwenyezi Mungu kufanya shufaa na hueni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki, ndugu jamaa na marafiki, familia, mkono uende kinywani. Lakini taarifa leo ni kutoka nyumbani Tanzania, moja kwa moja kutoka kule kwa Wagosi wa Kaya, wakijiita ni Coastal, lakini wengine wakiita ni CoastalUnion, wengine wakiita ni Mangusha. Hawa ni timu kutoka kule Mkwakwani jijini Tanga, ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kushiriki ama wakiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni CAF Confederation Cup katika msimu ujao mwaka 2024, msimu mwaka 2025, mara baada ya kumaliza katika zile nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika msimu uliomalizika 2023-24 wakimaliza nafasi ya nne wakiwa na alama zao 43. Na kama tunavyojua tayari kuna kuelekea ama kuna ligi itakaporejea pale mwezi wa nane ni timu zote zinakwenda kufanya usajili wa dirisha kubwa kwa ajili ya kujiweka vyema sawa kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2024-25. Taarifa imeweza kutoka ambapo beki backup wakimuita hivyo beki wa Simba ni Kennedy Juma, ambapo wagosi wa Kaya CoastalUnion wameanza hesabu za kuweza kumnasa beki wa Simba Kennedy Juma kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja ambapo watamchukua kutoka Simba Sports Club. Hatua ya CoastalUnion inatokana na kuondokewa kwa beki wa kikosi hicho Lameck Lawi ambaye tayari msimu ujao atajiunga na klabu ya Simba baada ya kufikia makubaliano baina ya timu hizo kati ya Simba na CoastalUnion, ambapo kuweza kusainishwa kandarasi ama kuweza kupaa mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Hivyo Kennedy Juma msimu ujao ataonekana akivaa uzi wa CoastalUnion akijiita wenyewe ni Wagosi wa Kaya, ambapo ameenda kwa mkopo kwa kupelekwa kwa mwaka mmoja. Hii ni Mashishu TV, the brand of East Africa. Follow kule Instagram, napatikana kwenye moja la official Motra Msanuaji.